Uhali gani mtazamaji wa Kilimo cha Dragon Tanzania, karibu tuone maendeleo ya mazao yetu na matunda yetu. Hapa mbele yako kuna ua la dragon ambalo lilichanua siku kadhaa zilizopita, lakini katika masomo mbalimbali yaliyopita nyuma tulijifunza kwamba siku ya tatu utaweza kutambua kwamba ua lako na tunda lako litaweza kutengana sehemu gani. Sehemu ambapo litatengana itaonekana kama hivi. Hii ni njano na hii ni kijani. Kukata hapa chini hapa pana mpaka kabisa umeonyesha, alama imeonyesha kabisa. Na hivyo ndo tulisema kwamba siku ya tatu ndipo kwa wale ambao wana matumizi mengine ya maua wanaweza kuyatoa. Kwa wale ambao wanakwenda kuandaa kama chai, wanaokwenda kuandaa kama dawa, lakini pia hata wanaokwenda kuandaa mbolea, inakuwa ni vizuri sana kutoa maua siku ya tatu baada ya kuchavusha ama baada ya kuchanua kwa namna yote ile, lakini siku ya tatu ndio siku nzuri. Kwa hivyo sasa hapa ndio utakuja kuvunja, na ni rahisi sana, na ukilivunja linavunjika tu bila shida yoyote, kwa sababu linakuwa tayari limeshatengana. Maana yake upande huu wa ua unaanza kufa, umeondoa uhai, lakini upande huu wa tunda bado una uhai, kwa sababu bado unaendelea kupokea chakula. Sasa kuondoa ni kama hivi, inakuwa ni rahisi sana. Ukiwa unalivuta linaachana lenyewe, unaliona linaachana. Lakini hakikisha ukishaondoa hii stigma inabaki. Stigma lazima ibaki. Kwa hivyo hili ndio ua ambalo lilikuwepo hapo, na ukishaondoa basi tunda lako litakuwa kama muonekano kama huu. Inakuwa ni rahisi sana, haina ugumu wowote, na hata mtoto mdogo anaweza kaondoa bila shaka yoyote. Haihitaji kutumia nguvu. Lakini kumbuka utakapoondoa hichi kikonyo cha stigma kibaki, kisalie hapo hiki. Hiki lazima kisalie kwa sababu chenyewe ndo kinapitisha poleni kwenda moja kwa moja huku kwa ajili ya kwenda kujenga tunda. Kwa hiyo huu kinaachwa na kinakuja kuondolewa tunda likisha kuwa limeiva. Likisha kuwa limeiva tunda ndo kinaondolewa na baadaye linakuwa tayari kwa matumizi mengine. Lakini pia likisha kuwa limekomaa, wengine wanaondoa likisha kuwa limekomaa, ila ni vizuri zaidi kuondoa likiwa limeiva. Asanteni sana, tuendelee kujifunza, tupate elimu za hapa na pale, tujikumbushe, tupitie YouTube, usisahau comment, kulike na kushare video yetu ili uwe wa kwanza kupata video kila tutakapokuwa tuna upload. Asanteni.